Kazi yetu sana ni kuzalisha oxygen na nitrogen. Kiwanda iko hapo sasa hivi zaidi ya mwaka moja na nusu, sasa hivi inafanya kazi vizuri. Kiwanda yetu ina uwezo wa kuzalisha kwa siku chupa 300 ya oxygen, ambao capacity ya kiwanda yetu ni cubic mita 100 kwa sali moja. Kwa hiyo sali moja tunaweza kuzalisha chupa 14. Kwa jumla na kwa chupa 300 kwa masaa 24. Kwa hiyo kwa gesi hapo mkoani Tanga kwetu kuna shida, mtu yote ambaye anahitaji gesi hapo ipo. Mpaka sasa hivi tuna supply Morogoro, Singida, Zanzibar na Tanga, na tunashukuru Mungu tunatoa huduma nzuri mahospitali zetu, maviwanda hapo. Hiyo kwetu hapo shida ya gesi hakuna, ila sasa hivi nini hali halisi ambayo tunayo hapo, shida ambayo iko hapo, chupa empty. Sisi tumeanza na chupa 1200 ndio tuna supply wateja wetu hapo mkoa nne hapo. Tukipata wateja zaidi hatuwezi ku supply kwa sababu ya chupa, na chupa kidogo sisi tumeagiza, tunasubiri hapo kama chupa kama nini 400 hivi kwa ajili ya, kwa sababu ya chupa bei yake ni kubwa, ni natakiwa mteja uwe na chupa yake ili sisi tuijaze. Mara nyingi sana wateja hawana chupa, shida ambayo iko hapo nini kwenye chupa. Lakini gesi tunayo gesi ya kutosha nini ya nini, tunaweza kupokea nini mkoa zaidi kama wana chupa. Kuna watu sasa wanatupigia kama Moshi, wanatupigia nini nini hata wilayani zingine sisi tunawapigia, lakini chupa hatuna ya kutosha, tuna banana na hizi chupa zetu. Hii ndo kiwanda yetu. Kama swali yote ambayo unauliza nikujibu. Mimi natoa wito kwa serikali na ushauri sana serikali watusaidie kupata chupa, iwe chupa ya kutosha nchini, ili hudumu hii iende vizuri kwa watu wote. Kwa chupa ya nini gesi, shida ya gesi hakuna, lakini chupa ya tatizo ya chupa ndio ilikuwa hapo. Kwa hiyo serikali wakichukua chupa ya kutosha itakuwa salama zaidi kwa nchi yote. Ikitokea nini kwa Mungu atupusha nini kwa hatutegemei, ikitokea tatizo iwe na chupa, kwa sababu chupa kuagiza inachukua muda mrefu sana. Sasa hivi chupa dunia yote ni kwa foleni, kuagiza hapo inachukua 90 days. Kwa hiyo nini, ushauri wangu mimi tupate chupa ya kutosha nchini ili tusikwame hapo